Wamehimizwa kushiriki kwenye michezo ili kujikinga dhidi ya matumizi ya mihadarati na makundi ya kihalifu. Kwa mujibu wa washikadau hao, michezo imeonekana kuwa njia bora ya kuweka vijana katika shughuli chanya na kuwaondoa kwenye hatari ya vishawishi vinavyoharibu maisha yao. Aidha, wameongeza kuwa michezo ni kama daraja la kuwaunganisha vijana wetu na fursa za maendeleo ya kuwajenga kinidhamu na matumaini ya maisha.
Ikiwa tunacheza michezo kama hivi, vijana wakija pamoja, niko sure ile idling itakuwa hakuna, ile mawazo itakuwa anafikiria finyu itakuwa hana pia. Na kama ni mambo ya kwenda kwa pombe itakuwa hana, kwa sababu itakuwa hana time ya kufanya nini, ya kufika pale, kwa sababu anajua hii time ya zoezi. Ya, weekend tuko na game kadhaa, si unaona? Sasa anajitayarisha kwa aina ile motisha kuwa sasa hizi, yani nataka niviweke hivi vitu vingine viwe kando kabisa. Ndio sasa atafanya nini? Tutakuwa wengi hapa.
We want to show them how to live in peace because this future belongs to them. They are the ones who are going to marry and intermarry. So we want to show them that we can stay in peace and we are all Kenyans. Everybody has a right here and is entitled to be in Tana because this is our country and we should be proud to be in our country.
Nikiangalia masuala ya vijana katika jamii, kuona vile tunaweza angazia one, kunurture talent zao; secondly, kujaribu kubadilisha tabia zao na mienendo zao katika jamii kupitia kwa michezo, na pia kujaribu kutumia michezo kuleta urafiki, kutoa uhasama katika eneo tofauti tofauti, kwa sababu unapata katika eneo tofauti tofauti kuna shughuli ambazo hazileti amani, hazileti shangwe. So tuliamua tutumie sports kuleta jamii pamoja.
Na mamia ya wakazi wa eneo la Lokichogio, kaunti